Kipre Herman Tchetche, nyota wa zamani wa Azam Football Club anayekipiga klabu ya Kedah inayoshiriki ligi kuu nchini Malaysia, ni amewekwa kwenye rada na za Simba akiongeza kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Ni moja kati ya wachezaji ambaye anaifahamu vizuri ligi ya Tanzania mara baada ya msimu kumbukwe mwaka 2011 hadi mwaka 2016 17, hapo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ama sehemu ya wachezaji ndani ya kikosi cha Azam. Nazungumzia na Lambalamba Chamazi, amecheza na timu zote hizo, anafahamu vizuri kuhusiana na ligi ya Tanzania na hivyo msimu wa 2011 mpaka 2016 nyota huyo alikipiga ndani ya Azam Football Club. Anafahamiana vyema kabisa na nahodha wa Simba John Raphael Bocco ambaye kwa wakati huo alikuwa anakipiga ndani ya Azam Football Club. Habari zinaeleza kuwa uongozi wa Simba umeanza kufanya mazungumzo na wachezaji wa kimataifa ili kupata huduma zao. Mshambuliaji huyo anakumbukwa kwa kutumia nguvu nyingi na akili ndani ya uwanja ambako msimu 2013 na 2014, ilikuwa 13 14, walitoa taji la ligi kuu Tanzania bara bila kupoteza mechi. Kipre Herman Tchetche anahitaji ama anahitajika ndani ya Simba, ila mkwanja wake ni mrefu na anataka mshahara wa dola 8,000 kwa mwezi. Hapo ndipo tatizo lilipo, ilieleza taarifa hiyo. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amesema kuwa kwa sasa hawezi kusema chochote mpaka muda utakapowadia, kwani tayari wao mazungumzo ya awali wameyafanya na baadhi ya wachezaji wanaowahitaji, lakini pia wamepokea ripoti ya mwalimu Sven Vandenbroeck kama ambavyo anaeleza kuhusiana na ripoti ambayo wakati kocha Sven mwenyewe akiwasilisha ripoti yake ama ya pendekezo ya nyota gani anawataka, ni kwamba tayari Senzo amethibitisha kuipokea ripoti hiyo na kwamba moja kwa moja wako wanaijadili kuona namna gani wanavyoweza kutimiza kile ambacho mwalimu ameweza kukiweka bayana. Kocha mkuu wa Simba amewasilisha ripoti yake mapendekezo ya nyota gani anayowataka. Ifahamike kuwa mabosi wa klabu hiyo wameanza mpango wa kukisuka kikosi hicho upya wakilenga michuano ya CAF. Wamefuata mchana nyavu mwingine kutoka huko DR Congo wakiunganisha na wachezaji kadhaa wa kimataifa kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kufanikisha uwepo wa baadhi ya wachezaji katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya hivyo ni kwamba wako baadhi ya wachezaji wengine kutoka ndani ya Tanzania wa kimataifa wanaokipiga katika klabu ya Young Africans na wenyewe pia wanadaiwa huenda wakawa ni miongoni mwa wachezaji wanaohitajika. Ikumbukwe Coastal Union na mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto mwandamizi miongoni mwa mabeki wa kati maarufu, lakini pia mchezaji wa timu ya taifa Tanzania naye pia ameingia kwenye rada. Lakini Lusajo Relantus kutokea pale Namungo pamoja na Lucas Kikoti miongoni mwa viungo hatari ambao wamekuwa na ushirikiano mzuri paka ambako Lusajo amefikisha mabao alionayo, ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akimtaja. Lakini Papy Kabamba Tshishimbi naye anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambaye huenda akatoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha la msimu utakaofunguliwa. Ni kutokana na kwamba kumbe mkataba wale ulionekana kwamba amesaini, hajasaini. Mchezaji pekee aliongezewa mkataba mpaka sasa ni Bernard Morrison BM ambaye ndiye ambaye mpaka sasa GSM wamefanikisha kuweza kumwongezea mkataba na anaendelea kusalia sehemu ya kikosi hicho cha Young Africans. Licha hivyo ni kwamba Papi amesalia na miezi 4 pekee ndani ya klabu hiyo ya Young Africans kwa udhibitisho ambao tayari umewekwa bayana, na hivyo baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo zinazungumzwa kila kona ni kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho huenda kikatokea kutokana na taarifa mbalimbali ambazo bado tumeendelea kuzipokea na kukufahamisha kadiri ambavyo zinaendelea kutufikia. Kumbuka moja kati ya vitu ambavyo huenda vikawa havija kufikia ni kuhusiana na uhalisia wa kile kinachoendelea baina ya Young Africans na Papi, kwa sababu kinachofahamika ni kwamba waliomuongezea mkataba ama ambao walimsajili Papi ni upande nazungumzia ni Young Africans. Kwa hiyo GSM nadhani wanashindwa kumalizana naye kwa sababu ya mambo kadhaa wa kadha ambayo nadhani hajakaa vizuri. Kumbukwe kutua kwake nchini kwa mchezaji namzungumzia Bernard ni kwa sababu ya GSM, ndio aliosababisha na ndio aliofanya mchakato mzima wa yeye kutua nchini. Lakini barua iliyoandikwa pia na GSM ni moja kati ya vitu ambavyo vimeleta matisho ama vimetishia amani pia ya hali halisi ya kile kinachoendelea kwa upande wa Young Africans, kwa sababu ni kama wametaka kujitoa hivi kwa sababu ya hali halisi ya taarifa ambazo zipo, kwa sababu wameonekana kama kuingilia sehemu ya uongozi Wa Young Africans. Licha ya Young Africans wenyewe kupitia Hassan Bumbuli kudai kwamba bado hajapokea barua hiyo, lakini uongozi unadaiwa kwa tayari imeshakwisha kupelekewa barua hiyo na iko katika maeneo mbalimbali ambako inaendelea kusambaa na kufikia umma wa Watanzania kuhusiana na hali inavyochukua nafasi. Yote kwa yote, endelea kutufuatilia, utaendelea kufahamu mengi zaidi kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Lakini ni wapi ambako Papi atafanikiwa kutua, ambako mchezaji wa Young Africans Papi amesema bado hajaongeza mkataba katika klabu ya Young Africans. Kama ambavyo mitandao inavyoripoti, Papi amesema kama Young Africans watamletea mkataba mpya atasign. Kwa sasa amebakisha mkataba wa miezi 4 katika kikosi hicho cha klabu hiyo ya Young Africans. Kuhusu Simba, nyota huyo amesema kuwa klabu yoyote itakayokuja mezani ofa nono atajiunga nayo, kwa sababu yeye anachoangalia ni fedha wala sio kucheza soka.
Sina mkataba. Mkataba wangu ulikuwepo wa mwaka mmoja ni Yanga, unamalizika mwezi wa 8 namalizana nao, lakini hapa sasa hivi niko kwenye mkataba wa miezi kama miezi 4 sasa hivi. Sina na mkataba yoyote.
Kwa hiyo kusaini miaka miwili ulikuwa ni mwaka mmoja,
Kuwepo mwaka mmoja, sio miaka miwili.
na mpaka sasa hawajakuletea mkataba wowote. Unajisikiaje kama mchezaji?
Unajuaje hawajaniletea mkataba? Maybe muda mwingine mashaniletea, kuna mambo tu tunaendelea na kuzungumza. Lazima baniletea, yani nimefanya vibaya, lazima niletee, lakini kuna mambo tu tunaongea, tunazungumza, wakikuwa tayari tamalizana nao. Mimi niko free.
Kwa hiyo una mikataba miwili, huku wa Simba huku wa Yanga, unataka kuchagua uende wapi?
Mimi sichagui yoyote atakuja tu, mimi niko free. Mimi sichagui mimi. Huo ndo watanichagua mimi, nani ananitaka, nani ananihitaji, nani anataka kunitumia.
Lakini inavyoonekana kama wa Simba ni mkataba mnono hivi.
Mimi sijui mambo hiyo. Yaani mimi mtu yoyote atakayetaka kunitumia kwa sasa hivi fresh. Mimi sio kwamba nachagua niende kulia kushoto, mimi sijui mambo hiyo.
Hapo unapoangalia ni nini? Ni fedha.
Ya maisha ni fedha, unajua. Maisha ni advantage, unajua. Sisi tunakuwa, tuna na familia, tuna na mambo mengi tunafanya, unajua. So na mtu kama mtu anawaza kwenda kucheza Ulaya, kwa nini anataka kwenda kucheza Ulaya? Kwa kupata mafanikio na kupata fedha ya kusaidia familia. Ndio hivyo maisha, ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa mkataba upi ni mnono kati ya Simba na wa Yanga?
Sio kwamba tu wa Simba na Yanga. Mimi siangalie tu Simba na Yanga. Yaani mimi nawaza yoyote atakuja, kama nje, kama wapi, yoyote ataka, yani ataka kanyongelesha vizuri, nitakuwepo naye fresh kabisa. Yoyote atakani offer vizuri, mimi nitakuwepo tayari kwa kumfanyia kazi. Sio kwamba tu mimi nawaza nalala nawaza Simba, nalala nawaza Yanga, siwezi kulala kuwaza hivyo. Yaani nawaza maisha, first nini nitaka enjoy maisha, first nini nitafanikiwa kusaidia familia yangu. Basi.
Kwa hiyo hapa Tanzania vilabu vingapi vishakuletea mkataba Shishimbi?
Mimi hamna yoyote, lakini najua mambo mengine sio mambo ya kuongelea hivyo kwenye simu. Najua wengi wanakujaka, wengi wananipigia simu, lakini sio lazima tuongee kwenye simu.
Naam, labda tugeukie pia katika upande mwingine wa uwanja Shishimbi. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya watu ambao mara nyingi likitajwa jina la Shishimbi na Gerard Mkude naye anatajwa. Unamzungumziaje upinzani wako na Jonas Gerard Mkude?
Mchezaji mzuri, ana experience kubwa, anajua kutumia akili yake, anajua kuheshimu tactics uwanjani, yani ana uwezo wake kubwa na ana talent. So ni mchezaji mzuri na mkubali yeye mwenyewe anajua.
Utapenda siku moja kucheza naye kwenye timu moja?
Why not? Tuko enemy, tuko familia, nitafurahi na yeye pia atafurahi kucheza na mimi.